Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
So dakta, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Serikali imetoa onyo kali kwa wazazi wanaolaza damu katika malezi ya watoto wao hasa wa kike. Hii ni baada ya visa vya dhuluma za kimapenzi kuongezeka. Salmin Said na taarifa kamili.
Serikali itawachukulia hatua kali wazazi na familia wanaodhulumu mabinti zao kimapenzi wakati huu wa janga la korona. Hii ni onyo kutoka kwa naibu kaunti kamishna wa gatuzi dogo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, Selina Maitha. Kwa mujibu wa Selina, visa vingi vya mimba dhidi ya wasichana wadogo hususan wanafunzi husababishwa na familia za wasichana wakiwemo wazazi kutowajibikia majukumu yao inavyostahiki. Aidha, amesema kwamba licha ya baadhi ya visa hivyo kuripotiwa, imekuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya visa hivyo kufaulu, kwani familia huwa haziko tayari kutoa ushahidi, sawia na baadhi ya washukiwa kutaka kesi hizo kutatuliwa nyumbani. Ameongeza kuwa wazazi pamoja na walezi wa watoto hao katika jamii wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanafuatilia kwa ukaribu mienendo ya watoto wao, hasa wakati huu mgumu wa janga la korona kwa majukumu yao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Watu 59 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 nchini imefika 4797. Watu wawili wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Kwa sasa jumla ya vifo vya korona nchini imefika 125. Aidha, waathiriwa 73 wamepona. Jumla ya waliopona nchini imefika 1680. Lilian Anzazi na undani wa taarifa hiyo.
Ni siku nyingine iliyokuja na matumaini, kwani licha ya kuwa visa vya waathiriwa wa korona vipo, idadi iliyopatikana hivi leo imeonyesha matumaini makubwa, kwani visa 59 ndivyo vilivyoripotiwa baada ya sampuli 2354 kupimwa na sasa idadi kamili ni 4797. Na tunaarifiwa kwamba visa hivi vya leo vyote ni vya humu nchini, na vile vile watu wengine 73 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kupelekea idadi yao kufika 1680, huku walioaga wamefikia 125 baada ya wengine wawili kuongezeka. Na 47 kati ya waliopatikana hivi leo ni wa jinsia ya kiume, huku 12 ni wa jinsia ya kike na miaka yao ni kati ya miaka 7 na 67. Nairobi imekuwa na visa 28, Mombasa 21, Kilifi vitatu, Kiambu na Machakos viwili viwili, huku Bungoma na Uasin Gishu kisa kimoja kimoja. Na waliopatikana Nairobi 7 ni wa Dagoretti, 8 ni wa Embakasi, watatu wa Westlands, huku Roysambu na Makadara mmoja mmoja. Na waliopatikana Mombasa 8 ni wa Kisauni, watano Likoni, watatu Mvita, wawili Nyali, wawili wengine Changamwe na mmoja Jomvu. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Jamii ya Boni kaunti ya Lamu waitaka serikali ya kaunti hiyo kutoa msaada wa chakula msimu huu wa janga la korona. Tido Spencer na taswira kamili.
Wakazi wa kijiji cha Barigoni, kaunti ya Lamu, hasa wanawake, walalamikia wanaume wao kutotoka kwenye kijiji hicho na kutafuta lishe toka wa kirusi cha kwanza cha korona kutangazwa nchini. Wamama hao wamehoji kuwa chakula walichokuwa wamekihifadhi kabla ya mlipuko wa kirusi cha korona nchini kwa sasa kimekwisha. Nao wanaume wa kijiji hicho wamehoji kuwa jamii yao ya Boni ni ndogo, kwa hiyo wanahofia wakitoka kwenye kijiji hicho huenda wakaambukizwa kirusi cha korona, na wakirudi kwenye majumba yao huenda wakaambukiza familia zao na huenda jamii hiyo ikaisha. Wameiomba kaunti hiyo kuwakumbuka na msaada wa chakula ili wanakijiji hao wasitoke kwenye kijiji hicho na kuendelea kufuata masharti yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Ikumbukwe Lamu bado haijaandikisha kisa chochote cha korona tangu kisa cha kwanza kutangazwa nchini. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, kijiji cha Barigoni, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na wa chama cha Jubilee Aden Duale atimuliwa uongozini na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya. Edmund Mwadime ametuandalia taarifa hiyo.
Mbunge Aden Duale amebanduliwa kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Mabadiliko hayo yamefanyika baada ya mkutano wa bunge wa muungano wa Jubilee ulioongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na sasa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya atahudumu kama kiongozi wa wengi bungeni, huku Adan Keynan akiwa karani mpya muungano wa Jubilee. Mabadiliko hayo yalisomwa na naibu kiongozi wa wengi bungeni Emmanuel Wangwe punde tu baada ya rais kuwasili katika mkutano huo. Naibu wa Rais William Ruto pia amehudhuria mkutano wa leo, huku wabunge wanaosemekana kuwa wandani wake wakikosa kufika. Hata hivyo, inasemekana kuwa mkutano huo ulichukua dakika 30 pekee bila hotuba wala maswali. Kuondolewa kwa Duale katika wadhifa huo kunajiri baada ya wabunge zaidi ya 130 kukata rufaa kufuatia kumshutumu mbunge huyo kwa kwenda kinyume na taratibu za Jubilee. Jana Jumapili, naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe aliwaonya wabunge watakaokosa mkutano wa leo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi katika majengo ya bunge, jina langu ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo nahitimisha taarifa hizi siku ya leo. Ile kumbuka, unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.